Letu mwanamke ni chakula pendwa kwa mwanaume, na tunalipata katika Wimbo Ulio Bora sura yake ya 5 na mlango wake wa kwanza. Hapo tunaona katika Biblia mwanaume kabisa anaingia katika bustani, mwanaume anatembea katika bustani, anakusanya, jina la Bwana libarikiwe, anakusanya manemane, na manemane ni harufu nzuri. Mwanamke ni manemane, mwanamke ni harufu nzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Vile vile anakusanya sega la asali, na asali ni tamu nzuri. Mwanamke ni asali, mwanamke ni tamu nzuri. Vile vile anakusanya divai. Divai ni kileo kizuri. Mwanamke ni divai, mwanamke ni kileo kizuri. Hata tunaposoma maandiko matakatifu katika Yohana sura yake ya 2, wakati Yesu alipoalikwa kwenye harusi ya Kana, Yesu alitoa divai nzuri. Yesu alitoa kileo kizuri. Vile vile akakusanya maziwa. Maziwa ni kitoweo kizuri. Mwanamke ni maziwa, mwanamke ni kitoweo kizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Tuone chakula ni nini? Chakula ni kitu kinacholiwa bila kuleta madhara yoyote. Chochote kile ambacho kinatumiwa bila kuleta madhara yoyote, hiyo ndiyo chakula. Mwanaume ni chakula kwa mwanamke na mwanamke ni chakula kwa mwanaume. Wakati mwanamke anapoleta madhara kwa mwanaume na wakati mwanaume anapoleta madhara kwa mwanamke, hiyo siyo chakula tena. Jina la Bwana libarikiwe. Chakula ni mlo. Tunakula asubuhi, tunakula mchana, tunakula jioni, tunakula kila saa, tunakula chakula. Ndio maana utakuta mwanaume na mwanamke wanashikana, mwanamke na mwanaume wanacheza cheza, mwanaume na mwanamke wanagusana gusana. Hiyo ni kula chakula kila saa. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika maisha ya mwanadamu kuna chakula pendwa au kuna mlo pendwa. Mfano pilau. Niko na mtoto yangu Vumia anapenda pilau sana. Pilau ni chakula pendwa. Vile vile njegere ni chakula pendwa. Vile vile anjera, kama mimi, haijalishi ya Wasomalia, haijalishi ya wa Ethiopia, mimi napenda kabisa mlo wa anjera. Vile vile wali na nyama ni chakula pendwa. Githeri ni chakula pendwa, ugali nyama ni chakula pendwa, matunda ni chakula pendwa, nyama bata au nyama kuku ni chakula pendwa. Jina la Bwana libarikiwe. Mfano wa sauti ya Adamu katika shamba la Edeni. Katika shamba la Edeni mulikuwa sauti. Wakati Mungu alipompigia Adamu chakula, akampigia Adamu chakula, akampakulia chakula. Adamu alipoona chakula ambacho amepakuliwa na Mungu, akasema huyu ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, ataitwa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ni chakula pendwa. Tunaposoma Mwanzo sura yake ya 2 na vesi yake 23. Na tunakula mlo au tunakula chakula kwa sababu ya kuleta afya. Mwanamke ni afya bora. Tunakula chakula kwa sababu ya kuleta afya bora. Mwanamke ni afya bora. Tunakula chakula kwa sababu ya kuleta maisha mazuri. Mwanamke ni maisha mazuri. Tunaposoma Matendo ya Mitume sura yake 27 na vesi yake 26, vile vile Matendo ya Mitume sura yake ya 9 na vesi yake ya 19, wakati Sauli alipokuwa anaregea, hana nguvu tena, wakati alipotumia chakula kabisa, aliingiza afya bora na akaingiza maisha mazuri. Kwa hiyo mwanamke ni maisha mazuri, mwanamke ni afya nzuri. Kama mwanaume na mwanamke halete tena afya nzuri kwa mme wake, huyu sio mwanamke. Kama mwanamke halete maisha mazuri kwa mwanaume, huyu sio mwanamke. Na katika somo hili La mwanamke ni chakula pendwa kwa mwanaume. Acha tuone mambo mane. Jambo la kwanza, tukule chakula kwa upendo. Lazima tukule chakula chetu na upendo. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapopoteza ladha ya chakula, tunapokula chakula bila upendo, tunapoteza ladha ya chakula na haitaleta virutubisho na haitaleta afya. Upendo ni nini? Upendo huleta adabu. Jina la Bwana libarikiwe. Maana tunapotumia chakula chetu na upendo, tutakuwa na adabu, tutatumia na adabu. Mfano katika Methali 23 na mlango wake wa kwanza, wakati unapokula na viongozi, wakati unapokula na waheshimiwa, lazima utakula na adabu. Tutumie chakula chetu na adabu. Vile vile tutumie chakula chetu na amani. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposoma Wakorintho wa kwanza sura yake ya 13 na mlango wa kwanza mpaka mlango wa 5, lazima tutumie chakula chetu na amani. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni jambo letu la kwanza katika somo hili, mwanamke ni chakula pendwa kwa mwanaume. Jambo la pili, tukule chakula chetu na heshima. Lazima tutumie chakula chetu na heshima. Chakula kinapokuwa na heshima, chakula kinapokuwa na heshima, uwekwe kwenye vyombo vya heshima. Chakula kinapokuwa na heshima, uwekwe kwenye vyombo vizuri. Chakula inapokuwa na heshima, uwekwe kwenye vyombo vya bei. Na ndio maana utakuta watu wanagharamia vyombo vya bei, kwa sababu ni kitu ambacho kinabeba chakula cha heshima. Jina la Bwana libarikiwe. Mfano, hakuna mtu mwenye anakula chakula chini, tunakula kwa meza, na wakati wanapokuwekea chakula kwa meza, wanakuwekea kiti unakaa. Kama ni kula na vyombo au vijiko unakula, ni kwa sababu vina heshima. Heshima ni nini? Heshima ni onyesha mtu kuwa unathamini. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tuthamini wake zetu, hiyo ndiyo heshima. Na wakati unapothamini mke wako kabisa, utatoa pesa za kumpodoa. Ndio maana pale utakuta wanawake wanajipodoa vizuri, wanapaka rangi vizuri, wananukia marasi vizuri, kwa sababu ni watu ambao tunawathamini. Vile vile watavaa manguo mazuri na nguo za bei. Ndio maana tunawagharamia kabisa, tunawauzia manguo mazuri na tunawauzia manguo ya bei. Vile vile wanatembea kwa gharama. Kuna wale ambao wanatembea kwa pikipiki, kuna wale ambao wanatembea kwa baskeli, kuna wale ambao wanatembea kwa gari moshi, kuna wale ambao wanatembea kwa meli, kuna wale ambao wanatembea kwa treni, kuna wale ambao wanatembea kwa avio. Hiyo yote ni gharama, kwa sababu tunawathamini. Jina la Bwana libarikiwe. Wanakuwa na masimu ya bei, tunawauzia masimu ya bei leo. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kuwajengea manyumba makubwa, manyumba ya fahari, manyumba ya bei kali, kwa sababu tunawathamini. Tunawawekea akaunti, tunawawekea pesa kwenye akiba, kwa sababu tunawathamini, tunawaheshima. Hiyo ni kuheshimu. Jina la Bwana libarikiwe. Heshimu, tukuza kwa kuweka katika daraja ya juu. Yaani tunawatukuza kabisa. Na katika maisha ya mwanadamu kuna vitu viwili ambavyo tunawatukuza au tunawaweka katika daraja ya juu. Tunaweka Mungu daraja ya juu au tunawatukuza, na mtu wa pili ni mwanamke. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunawatukuza, na ndio maana wengine wanawaita mama, wengine wanawaita sheri, wengine wanaita mpenzi, wengine wanawaita majina mazuri tu, majina ya kupenda, majina ya heshima. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposoma kitabu cha Esta sura yake ya 6 na vesi yake ya 6 hadi 9, vile vile waraka wa kwanza wa Petro sura yake ya 3 na vesi yake ya 7. Petro anatuonesha kwamba mwanamke ni kama chombo dhaifu. Unajua chombo dhaifu lazima utakiheshimu. Mfano, unapobeba kartoni ya mayai, Unapobeba kartoni ya mayai utaibeba na heshima kabisa kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Unapobeba kartoni ya glass utaibeba pole pole kwa sababu unaiheshimu. Kwa hiyo mwanamke kabisa lazima tutumie chakula chetu na heshima. Leo tulipenda kuzungumza somo letu, mwanamke ni chakula pendwa kwa mwanaume. Na katika somo hili, jambo la kwanza tumesema kwamba lazima tutumie chakula chetu na upendo. Penda mke wako, usichukie mke wako. Jina la Bwana libarikiwe. Na jambo la pili tukasema kwamba tukule chakula chetu na heshima, tuwaheshimu wake zetu, na Mungu atubariki. Amen.